A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi faddala bani adama bil ilmi wal amali ala jami'il alim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil arab wal ajam wa ala alihi wa ashabihi yanabi'il ulumi wal hikami. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala: waman yakfur bitaghut wa yu'minu billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha. Wa qala Mustafa sallallahu alayhi wa sallam: Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Mpenzi mtazamaji, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa idhini yake na rehema zake nimerudi mjini. Nasema nimerudi mjini kwa sababu nilikuwa bado ndani ya misafara yangu ya utafiti kwa ajili ya kuendeleza basi kuleta msaada kwa umma, kwa watu ambao tayari wamesibiwa na mitihani mbalimbali ya maradhi, lakini pia wameharibikiwa katika utafutaji wao, lakini pia wayafanyayo hayafiki mwisho. Tayari sheitan amecheza na mipango, lakini pia ameharibu baraka za mikono yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kwenye Qur'ani kwamba waman yakfuru bitaghut wa yu'minu billahi faqad istamsaka bil urwati alwuthqa la infisama laha, yoyote yule ambaye atapinga vitendo vilivyo kinyume na tauhid, akapinga mpango wa shaitan, akamwamini, akashikamana kamba yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, hakika ameshikilia fundo, ameshikilia kishiko ambacho hakiharibiki, kamba, fundo ambalo halikatiki abadan. Kwa aya hii ya Qur'ani, napenda kwanza kabisa niwape nasaha wagonjwa wote kwa ujumla, wenye kuumwa wako vitandani, lakini pia ambao wameharibikiwa mipango haiendi, pia ni mgonjwa. Ukiona mtu pia akifanya mambo yake hayafiki mwisho, haendi, hasogei, huyu pia ni mgonjwa. Nawapa nasaha. Jambo la kwanza kabisa, Allah amesema ili upate kufanikiwa, shikamana na yeye tu, si vinginevyo. Ukishikamana na Mwenyezi Mungu ukaacha mambo yote ambayo yako nje na tauhid, ukaacha mipango yote ya shaitan, basi mafanikio yako hayako mbali, kupona kwako hakuko mbali. Mimi nimejitoa, kazi yangu kubwa si kutangaza tiba tu, lakini pia kupingana na washirikina na mushirikina na wajanja wajanja na matapeli kwa ujumla wake, bila hofu yoyote, kwa sababu tunataraji sote sisi ni mayit watarajiwa, na wenzetu walikuwepo hivi sasa hawako, walikuwa kama sisi nasi tutakuwa kama wao si muda mrefu. Hivyo basi hakuna shaka nasaha zimguse mtu yoyote ili tuweze kwenda sawasawa. Kwa hivyo jambo la kwanza kabisa, watu warudi kwa tauhidi, waache shirki, waache kufuru. Lakini lingine, Mtume sallam amesema hii kazi hii ya matibabu ni kazi nzuri. Ni wasihi wanaofanya tiba wote kwa ujumla, endeleeni kufanya tiba, tuwasaidie watu. Jamani, watu wanaendelea kuharibikiwa, watu wanateseka kwa maradhi ya uchawi ya kawaida na vitu vingine. Nampenda sana mtu ambaye anafanya kazi hii ya tiba, lakini katika namna nzuri, bila kumshirikisha Allah, bila masharti magumu, bila ujanja ujanja na utapeli, mwenye subira, lakini anayempenda Allah. Hivyo basi, mtazamaji, kama unaumwa, una maradhi, usije ukaingia katika makucha ya sheitani ukamkufuru Allah. Wewe kazi yako hivi sasa kujiepusha na vitu vyote ambao vitu vile vya taghut. Unaposema taghut, unakusudia vile vitu ambavyo viko nje na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, yani kama vile wachawi hawa ni mataghut, kama vile waganga wapiga ramli hawa ni mataghut, lakini baba yao mkuu kabisa ni sheitani mwenyewe Azazil. Huyu ndio kiongozi, ndio shetani bosi ambaye anaongoza vitu vyote ambavyo viko kinyume na tauhid. Kwa hivyo tusiwahimize watu Nami kazi yangu kuwasaidia watu waache hayo, kwani ziko njia ambazo zinafaa na hazina shaka abadan, hazina wasiwasi wowote. Na Allah, wallahi nakuwa pia kama utafanya tiba za halali utapata thawabu, lakini pia Mwenyezi Mungu atakupa nuru, utapona. Hivyo mliohangaika kwa muda mrefu kwa wachawi wenu huko, kwa waganga wakawalaza sehemu mbalimbali za uchawi, kwenye miti, kwenye mapango, kwenye makaburi, kwenye maji, wengine wamelazwa kwenye sehemu za hatari zaidi ya hizo. Nasema hivi, umehangaika na mpaka leo bado. Jambo la kwanza, fanya tauba, tubu ila Allahi taubatan nasuha, asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum. Rudi kwa Mwenyezi Mungu, jambo la mwanzo ndio nasaha yangu. Alafu tafuta tiba nzuri, tiba ya halali, bila kumshirikisha Allah, bila kukufuru. Uwezekano wa wewe kupona upo, usikati tamaa, rudi katika njia ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mtume katuelekeza. Sasa leo kwa kuwa nimekuambia kwamba nimerudi mjini, sikurudi bure bure. Jambo la kwanza kabisa, kawaida yangu mimi napenda sana kuwatafuta wazee wenye kujua. Mashallah, kama unavyojua Allah anasema kwenye Qur'ani, kila penye mjuzi yuko mjuzi anayejua zaidi. Maybe huwa anawatafuta wajuzi zaidi, najifunza maarifa, naongeza mambo kubwa. Kazi hii kuiboresha, tuendelee kuwasaidia umma, kuwasaidia watu. Ndugu zangu, uchawi ndio hasa issue ambayo na deal nayo kwa sasa kwa spidi kubwa, na jeuri ya kusema kwamba uchawi si lolote, si chochote. Binafsi siogopi uchawi, na hata wewe mtazamaji, na kusiacha kuogopa uchawi. Uchawi ni kitu cha kijinga kabisa. Kubatilisha kwako, yani kuondoka kwake ukikupata ni kitu kidogo mno, ni kitu kidogo kabisa, lakini cha msingi upate njia nzuri. Uchawi si lolote, lakini wakati huo unayo njia. Ukiwa na njia lakini ukamtegemea Mwenyezi Mungu, uchawi si lolote. Narudia tena, uchawi si lolote. Na wachawi na wanasihi, rudini kwa Allah, kwani hiyo kazi imefanya muda mrefu. Mmesumbua kweli watu ambao Mungu amekadiria mitihani hiyo iwafike, lakini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu mpaka leo wapo na hakuna chochote. Sasa nimekuja kuwatambulisha vitu ambavyo nimekuja navyo mjini, na saha hizi ziko tu, tutaendelea kuzitoa kwenu juu ya mambo mbalimbali, lakini nimekuja kutambulisha dawa ambayo niliwahi kuieleza katika mitandao siku za nyuma. Ni mwaka karibuni hivi sasa sijakaa kwenye kamera na kuzielezea. Jamani, nimekwenda kuboresha dawa kuu mbili, nimekwenda kuziboresha. Dawa ya kwanza kabisa, dawa yetu inaitwa Mti Mkuu. Mti Mkuu, ndugu zangu, baada ya kufanya utafiti kwamba chawi hazifanani, uchawi wa Pemba ni tofauti na uchawi wa Sumbawanga, lakini uchawi wa Sumbawanga ni tofauti na uchawi wa Tanga. Uchawi wa Tanga kuna vitu tofauti na uchawi wa Singida. Jamani, hiyo ndio hali halisi, uchawi haufanani. Uchawi wa Singida ni tofauti na uchawi wa milimani kwetu Morogoro. Yaani kila mahala wana namna zao, na ndio maana akikupiga mtu wa Singida kukichomoa wewe Mpemba, ujipange ndugu yangu Arkasi. Ujipange, ukichomoi ovyo. Lakini pia akikupiga mtu wa Sumbawanga kuchomoa mtu wa Morogoro, Mruguru bwana Matotola, ujipange, huwezi abadan. Njia ziko tofauti. Hivyo basi kila watu wana namna yao ya ulozi. Wachawi kila siku wana renew, wanatengeneza upya yale makorokoro yao kwa ajili ya kuleta madhara kwa watu, na hii ni kazi ambayo wameichagua wenyewe, kazi ya sheitani ambayo haina maslahi, haina faida yoyote. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, wayata'allamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, wamejifunza vitu ambavyo hawa vitawadhuru tu wala havitowapa manufaa. Uchawi kwao hauna manufaa yoyote. Ndio maana mchawi utamkuta mtu choka mbaya. Huwezi kumkuta tajiri bilionea eti mchawi anaacha kulala usiku anakwenda kuanga. Sijui labda nchi za wenzetu Bongo hapa mambo hayo hamna.
Wachawi wengi choka mbaya, masikini, pango pakavutia mchuzi, macho kumchuzi, mkono kuubwabwa. Kwa nini? Kazi yao kununua kila siku ulozi mpya na kurenew ili waonekane miamba mtaani, lakini hawana chochote duniani wala akhera. Wachawi, acheni, rejeeni kwa Allah jalla jalalu, kwa sababu nanyi pia mnayo nafasi ya kutubu kwake Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Nasema hivi sio kujitetea, hakuna cha kunifanya mchawi yoyote. Sinaongea, niko kinywa kipana mchana kweupe hapa. Mtu mmoja akasema, oh, we Jafar unawaambiaga wachawi kwenye kamera kwamba oh, uchawi si lolote, eti we uogopi uchawi? Subhanallah, uogopi uchawi? Mbona mchawi mtume mwenyewe amerogwa? Sasa kama mtume amerogwa, si mtihani wake? Mbona kuna manabii wamechinjwa? Kwani Muhammad naye kachinjwa? Kila nabii, kila binadamu ana mtihani wake. Lakini pia Mtume sallam alirogwa ili tu Mwenyezi Mungu aonyeshe kwamba yule ni binadamu, lakini pia Mwenyezi Mungu afundishe watu wa njia ipi waitumie kwa ajili ya kujikwamua wanapofikwa na hayo. Lakini sio kwamba Muhammad eti alirogwa katoka mapere. Hakuna uongo. Leteni hadithi mtume katoka upele usoni. Mtume alirogwa kweli, lakini alijisikia tu vibaya na kujisikia tofauti, lakini pia sio kwenye unabii wake. Akili yake ilikuwa ile ile, unabii wake ulikuwa vile vile. Kwa hivyo na mimi pia nakosea, naongea kinywa kipana, hakuna kuogopa uchawi, na uchawi si lolote. Na kwa nchi hii hakuna mchawi ambaye kwa sasa anaweza kuniloga, na natangaza live. Kama unaweza kutesti mwamba, njoo insha Allah utakutana basi na ubavu wake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kuna mtu hapa haamini haya ninayoyasema. Kwa mtazamaji, Mwenyezi Mungu amejalia tumeiboresha dawa yetu ya Mti Mkuu Plus sasa hivi kwa kuwa tayari wajanja wajanja washatia mikono yao, tumebadilisha cover yetu hii, tunaweka kitu kingine, lakini pia tunaweka kodi zingine. Na leo namwaga kodi, nisikilize kwa makini mpaka mwisho. Namwaga kodi za namna ya kujitibia, lakini pia namwaga kodi kwa waganga ambao wanafanya tiba. Mimi nawapenda, cha msingi tu wawe wa kweli basi. Namwaga kodi leo na waganga, sikilizeni hii inshallah. Sasa hii safari hii utakuta imeandikwa Mti Mkuu Mupya, sio mpya, mupya. Naam. Ile Mti Mkuu Plus, Mti Mkuu. Sasa tunaachana nazo, tunahamia kwenye Mkuu Mupya. Njoo sema nataka Mti Mkuu Mupya, na kuna kodi zetu tumeziweka humo inshallah, ili iwe tofauti na wale ambao wanaiga cover na kuwadanganya na kuwatapeli watu wengine. Hivyo basi mtazamaji, Mti Mkuu ya safari hii baada ya kuhangaika huko na huko na huko, sasa hatujaiacha peke yake, kwa kuwa ulozi haufanani. Mti Mkuu hivi sasa, Mti Mkuu Mpya, tumeweka dawa zote ambazo zina mnasaba na uchawi, dawa 11 konki zile zenyewe ambazo miti ambayo kweli uchawi wa Pemba wanapigia huko, wachawi wa Tanga wanapigia hizo, wanauopoa kwa hivyo, wachawi wa Mbeya wanauopoa kwa staili yao, wachawi wa Sumbawanga wanaopoa uchawi kwa staili yao. Kila anavyoopoa mchawi wa huko, nimezunguka kwa watu na wataalam wenye mambo hayo ili kufanikisha uwezekano wa watu kutumia dawa ya aina moja kwa gharama kidogo, ili wapate kujinasua kwa mikwamo walionayo. Uchawi ni kitu kibaya. Kuna watu wamekwama, wameharibikiwa sana, mambo yao yamesimama, wafanyacho hakiwi, ndoa zimeharibika, biashara haziendi, mitaji unapewa lakini zinakufa, unapewa mtaji unakufa, kila unachokifanya. Lakini kuna ubaya zaidi, kuna watu wako kitandani muda mrefu, uchawi umeharibika. Karne zetu ni karne mbaya, karne ngumu, watu wanapenda kuzuiana wasisonge, wasiende mbele. Sasa basi tumetengeneza Mti Mkuu Mpya. Lengo letu sasa, kila aina ya uchawi wa staili yoyote ile, ili mradi uguse mahala husika. Lakini pamoja na hayo, tumewaboreshea pia dawa inaitwa Al-Ausaj. Niliwahi kuambia ndugu zangu, uchawi kuna kitu kinaitwa kigozi manyo. Hii mpya pia wewe huna. Nimekwenda kujifunza kwa mchawi mmoja hivi, inshallah hajaacha uchawi. Mzee mwenyewe live ananiambia mimi sijaacha, lakini sasa hivi sirogi watu, na mpango wa kuacha. Nimetoa nasaha zangu. Mwenyezi Mungu ndio anajua taufiki namna gani atamsaidia huyu mzee wetu apate kuacha uchawi, nami namuombea Mungu inshallah aache. Lakini ni mzee ambaye anatusaidia kutupa kodi mbalimbali za kunasua watu, na aliponipa kodi zake mbili tu nimezifanyia kazi papo hapo, nimepata majibu alhamdulillah. Sasa basi Namsihi huyu mzee kwanza aache uchawi, nampenda mzee wangu mashallah, lakini pia pamoja na sali uchawi hautomsaidia. Najua video hii itamwendea, na mimi huwa namuonyesha baadhi ya video kwa sababu nataka arudi kwa Mwenyezi Mungu. Ni mzee rahimu, mpole, anapenda watu, lakini amefunzwa uchawi toka anazaliwa, anasema hana namna.